Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Wacha nikuibie siri. Kile ambacho mnaona serikali inafanya sasa hivi upande wa Olkalou, do not be shocked. Ni kile ambacho watakifanya mwaka ujao kipindi cha uchaguzi. As we speak, maafisa wa polisi wengi sana GSU na wengine wenye wanaitwa anti-stock theft police wametumwa Olkalou ikiwa imebaki siku moja peke yake uchaguzi mdogo kuweza kuandaliwa. Na cha kushangaza zaidi, mtazamaji wangu, yale magari ya kumwaga maji ya kuwasha na maji moto, water cannons, four of them zimetumwa upande wa Olkalou. Je, tayari serikali imejua ni nani ambaye atakuja kushinda? Kwa hivyo wananchi huenda wakasusa, alafu serikali itandike wananchi na kuwamwagia maji moto na ya kuwasha yenye kemikali, kwa sababu ukiangalia hapo taarifa hizi zimeweza kutolewa kwamba government deploys GSU and stock theft police and four water cannons ahead of the Olkalou by-elections. The level of panic in this government inaonekana tu, na inaonekana kwamba hii serikali imepanga kufanya vurugu walai. Kuna wale ambao wataniuliza Bwana Ezra, GSU wanafanya kazi gani na Anti-Stock Theft Unit wanafanya kazi gani? ASTU huwa wanafanya kazi gani? GSU ni maafisa ambao wamepewa mafunzo ya hali ya juu, wakati mwingine wanalinda Ikulu, wanalinda rais, wanalinda naibu rais. This one can tell you hii jinsi ambavyo uchaguzi huu mdogo wa Olkalou unamaanisha mambo makubwa katika taifa letu la Kenya. GSU ni kikosi maalumu chenye mafunzo ya hali ya juu kinachoshughulikia kudhibiti ghasia, kupambana na ugaidi, uhalifu wa kupangwa, kulinda maeneo muhimu ya serikali na viongozi wakuu, pamoja na kukabiliana na matukio makubwa ya kiusalama. Sasa wache nikuulize mtazamaji wangu, uchaguzi ule mdogo wa Olkalou ni uchaguzi tu wa kawaida, mahala ambapo tunashuhudia vyama viwili vikuu DCP na UDA kumenyana, na wananchi ndio watakaoamua na matokeo yaweze kutangazwa. Haikukuwa ni vita. Why deploy the GSU and not normal police force? Na hichi kikosi chingine, unajua GSU cha kushangaza ni watu ambao wanadhibiti ghasia na kulinda maeneo muhimu ya serikali. Na hichi kikosi kingine ambacho kinaitwa Anti-Stock Theft Unit ambacho kimeweza kutumwa pale kinahusishwa na kupambana na wizi wa mifugo. Kazi yake ni kulinda tu mifugo. Wale watu ambao wanaiba mifugo wanalindwa wasiibe. Lakini pia sasa hivi ushiriki katika operesheni dhidi ya majambazi wenye silaha, biashara haramu za silaha na vitisho vingine vya usalama, hasa katika maeneo ya wafugaji na maeneo ya mbalimbali. Sasa ukiangalia upande wa Olkalou, hakuna wizi wa mifugo, hakuna majambazi wa silaha, hakuna biashara haramu ambazo zinatendeka pale, mtazamaji wangu. Hii itakueleza wazi mambo mawili. Walai, tukielekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, Ninaomba uweze kusoma kila ambacho kinaendelea sasa hivi upande wa Olkalou. Ndicho hicho serikali itakuja kufanya mara saba zaidi mwaka ujao. Sasa kama sasa hivi wametuma water cannons, ni za nini? Kwani kuna vurugu? Kwani kuna watu ambao wanaenda kuandamana? Kwani kuna watu ambao wanaenda kuchoma nyumba zimetumwa kuenda kuzima? Au serikali imekwisha amua tayari, wanajua mwenye atakuja kushinda, wanangojea tu watu waamke waende wachague kiongozi wao, alafu serikali itangaze kiongozi wao. Kipindi ambapo unaona mambo kama haya, hata wewe mtazamaji wangu lazima ujaribu kufikiria mara mbili zaidi. I might be wrong but on this no. Cha kushangaza mtazamaji wangu, kwa ujumla maafisa wote ambao wameweza kutumwa upande wa Olkalou ni maafisa 1,000, 1000 kwenye uchaguzi mdogo tu. Mimi ninashangaa, kwani Olkalou kuna wizi? Kwani Olkalou kuna utovu wa usalama? Maeneo kama vile Baringo kuna wizi wa mifugo, maafisa watumwi namna hiyo. Ukiangalia maeneo ya Tiaty kuna wizi, kuna hawa sijui wanaitwa bandits. Pale ndipo maafisa wengi wanapaswa kutumwa. Lakini Olkalou penye uchaguzi mdogo unaandaliwa maafisa 1,000 bwana. What is the interest of the government in Olkalou? Watazamaji wangu, water cannons ni gari za kurusha maji au gari za kunyunyizia maji kwa nguvu. Unajua ile force ambayo inatoka kwenye ile gari inaweza ikakurusha mbali kwa mtu mwenye hana mwili kama mimi hivi, inaweza ikanigonga initupe mbali because ile force ambayo inatoka kwenye ile gari ni kubwa sana. Sasa mara nyingi gari hizi, mtazamaji wangu, zinatumika kusambaratisha maandamano. Sasa kipindi ambapo unapata kwamba serikali imepeleka magari mane ya kurusha maji ya kuwasha na maji moto pamoja na kikosi cha GSU na anti-stock theft unit, hii itakuambia mambo mengi. Let me tell you, 2022 kipindi ambapo William Ruto alikuwa anaenda kutangazwa eti kwamba ndiye ameshinda, magari yalipelekwa Kisumu peke yake, water cannons hii ya ma GSU alipelekwa Kisumu peke yake. Hiyo ilikwambia nini? Sasa unajua, mimi nimeangalia haya magari, je, yanaenda kudumisha amani? Kwa sababu tumeona vurugu zimejaa upande wa Olkalou, vurugu ambazo zinaanzishwa na goons wa serikali, au tayari serikali inajua ni nani ambaye atakuja kushinda. Sasa wamepelekwa pale ili kutandika waandamanaji, kurushia wananchi maji watakaoandamana kupinga ushindi ambao serikali itatangaza. This one will tell you. Let me tell you the truth. This one will tell you. Because Olkalou hatukuona what nini Malava hatukuona water cannons, hatukuona anti-stock theft unit wametumwa pale, hatukuona GSU wametumwa pale. Kasipul hatukuona GSU, hatukuona anti-stock theft unit. Upande wa Emurua Dikirr hatukuona water cannons, hatukuona anti-stock theft unit, hatukuona GSU. What is so important in Olkalou that the government has deployed the GSU, has deployed the anti-stock theft unit and the water cannons? Your guess is good as mine. Hawa watu wanataka kurig elections, wananchi wakikataa wawarushie maji, wananchi wakikataa GSU watandike. But unajua wananchi wa Olkalou mkijitokeza wengi kabisa, muenda kupiga kura, serikali hata itashindwa kuiba kura. Let me tell you the truth. Hii itakueleza namna ambavyo Uchaguzi huu wa Olkalou ni muhimu kwa serikali. Wakishindwa basi William Ruto atakuwa amemaliziwa kabisa kutoka mlima. Wakishinda, William Ruto atakuwa anatuchongoa, oh, alitushinda upande wa mlima. Sasa watu wa Olkalou tuokoe, tutolee aibu ambayo tutapata iwapo William Ruto atashinda.